Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa. Habari za kimataifa zitasomwa na Roman Shirima na habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Miradi ya umeme yenye gharimu zaidi ya shilingi trilioni 13 yatekelezwa na serikali kutatua changamoto ya nishati ya umeme nchini. Katika biashara, taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara zatakiwa kufanya tafiti ili kuleta tija kwa uchumi wa taifa. Na katika habari za kimataifa, India na Urusi zakubaliana kutanua ushirikiano wa kibiashara. Jeshi la polisi nchini limepiga marufuku maandamano yanayopangwa kufanyika Disemba 9 yaliyopewa jina la maandamano ya amani yasiyo na kikomo, kwa kuwa hakuna barua yoyote hadi sasa ambayo imefikishwa au kupokelewa na ofisi yoyote ile ya mkuu wa polisi ya kutoa taarifa ya kufanyika maandamano hayo. Taarifa zaidi tuungane na Goodluck Msola.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi hilo kupitia kwa msemaji wa jeshi la polisi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Sakap David Misime, imeeleza kwamba upo uhalifu unaoendelea kupangwa na kuhamasishwa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye makundi ya baadhi ya watu wakihamasishana wanachokiita maandamano ya amani na yasiyo na kikomo kuanzia tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2025. Amefafanua kuwa kwa kuwa yametangazwa kufanyika nchi nzima na wanaohamasishana hawana anwani maalum zaidi ya kuona namba nyingi za simu za mataifa ya nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, akaunti za mitandaoni za nje na ndani ya nchi, ambapo wamiliki wake ndio wanaohamasisha maandamano hayo. Polisi inatoa wito kwa Watanzania na wasio wa Tanzania ambao wapo ndani ya nchi wayakatae yanayohamasishwa na waendelee kuyakemea na wasishiriki. Katika taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa Disemba 3 mwaka 2025, miongoni mwa mambo ambayo waandamanaji wanahamasishana kuyafanya ni pamoja na siku hiyo ya maandamano, kwa ambaye hajui kutumia silaha na hajapata mafunzo ya silaha, siku hiyo asishike silaha, wawaachie waliopata mafunzo ya matumizi ya silaha. Aidha, wahakikishe wanaharibu na kuchoma moto minara yote ya mawasiliano ili nchi nzima ikose mawasiliano, na kuhakikisha bandari ya Dar es Salaam haifanyi kazi, kwani watafunga barabara zote za kuingia na kutoka bandarini. Kufuatia hatua hiyo, Misime amesema jeshi la polisi limeendelea kutimiza majukumu yake ya msingi ikiwemo kuhakikisha inasimamia uwepo wa amani, utulivu na usalama, huku akiwashukuru wananchi na wadau mbalimbali wanaoendelea kutoa ushirikiano kwa kiwango kikubwa katika kulinda na kuimarisha amani na utulivu nchini.
Siku hiyo ya maandamano yasiyo na kikomo, yaani tarehe 9 mwezi wa Disemba 2025, wanaelekezana ambaye hajui kutumia silaha na hajapitia mafunzo siku hiyo asishike silaha, wawaachie waliopata mafunzo ya matumizi ya silaha. Kwa maana rahisi, watu hawa wanazo silaha za kutimiza lengo ambalo wamekusudia. 2, kupitia mitandao na klabu mbalimbali za mtandaoni wanahamasishana wahakikishe hakuna shughuli yoyote itakayokuwa inaendelea. 3, pia wahakikishe wanaharibu na kuchoma moto minara yote ya mawasiliano ili nchi nzima ikose mawasiliano. 4, wanahamasishana wahakikishe bandari ya Dar es Salaam haifanyi kazi, kwani watafunga barabara zote za kuingia na kutoka bandarini. 5, siku hiyo na kuendelea wanahamasishana wafunge barabara zote za kuingia na kutoka katika mipaka yote ili kuhakikisha hakuna anayetoka au kuingia nchini. 6, wanahamasishana kama vijana wakapore mali za watu kwa sababu wanacho kisingizio kuwa wana njaa. 7, uhamasishaji huo umekwenda mbali zaidi kwa kuhamasisha siku hiyo waende pia kwenye mahospitali ili kuzuia huduma kwa wagonjwa zisitolewe, kwani wakifanya hivyo nchi itasimama. 8, pia wanahamasishana kuwa watahakikisha wanawafuata popote walipo watumishi wa serikali ili wawadhuru. 9, Wakati hayo yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, tumesikia matamko mbalimbali na wanaoyatoa wanasema wanaohamasisha na wanaohamasishwa wakiandamana siku hiyo tutawakuta wamekatana vichwa huko mitaani.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kuwa Wizara ya Nishati nchini imesema kwa sasa serikali inatekeleza miradi 41 ikiwemo miradi 6 ya kuzalisha umeme na 35 ya kusafirisha umeme inayogharimu zaidi ya shilingi trilioni 13 ili kutatua changamoto ya nishati ya umeme inayowakabili wananchi. Mwanahabari wetu Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Hayo yameelezwa Ijumaa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nishati Deogratus Ndejembi wakati wa hafla ya kuzindua mita janja mali ya shirika la umeme nchini TANESCO, ambapo amesema miradi hiyo itakwenda sanjari na uwekezaji katika matumizi ya teknolojia ili kudhibiti upotevu na wizi wa nishati ya umeme, huku akiliagiza shirika la umeme nchini TANESCO kutafuta njia rahisi ya kuwasiliana na wateja wake ili kusaidia kutatua baadhi ya changamoto.
Ndugu washiriki, ni wazi kwamba uzinduzi huu wa mita janja leo ni zaidi ya mita, kwani zinaenda kuleta faida na manufaa kwa shirika na wateja wake, ambapo kupitia mita janja wananchi wataweza kuingiza umeme wakiwa mahali popote, si lazima wawe karibu na eneo la nyumbani. Kufuatilia matumizi kwa muda halisi, mteja atapata taarifa sahihi kila sekunde kupitia mfumo wa kisasa na kujua kama umeme unakaribia kuisha, kwa kuwa zitakuwa zinatoa kiashiria, yani alerts. Kwa upande wa shirika, litaimarisha uhakika wa mapato, kwani mita hizi zina uwezo wa kugundua wizi wa umeme, kubaini uharibifu wa mita, kutambua upotevu wa nishati ya umeme kwa wakati halisi. Hivyo zitajenga udhibiti wa mapato na kulinda fedha za TANESCO na za serikali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO Lazaro Twange amesema mita janja hizo ambazo zitamwezesha mnunuzi wa umeme kununua na kuweka umeme bila kwenda kubonyeza katika mita zimekuja ili kurahisisha huduma ya umeme pamoja na kuiwezesha matumizi sahihi kulingana na uhitaji.
Hizi mita ambazo tunazizindua leo zina faida nyingi sana. Faida ya kwanza kubwa, hizi mita zinaweza kutunza kumbukumbu. Unaweza ukatunza kumbukumbu mpaka miezi 13. Na faida ya kuwa na kumbukumbu ni nyingi. Niongee faida mbili ambazo zinamgusa mteja moja kwa moja. Faida ya kwanza, ikitokea siku mita yako imeharibika, kumbukumbu za ulikuwa na umeme kiasi gani tutazipata kirahisi. Tumekuwa na mabishano hayo na wateja wetu. Mteja anasema nilikuwa na kiwango hiki cha umeme wakati mita zinaharibika. Upande huu wataalamu wa TANESCO wanakataa. Ndugu zangu, wateja wangu, ubishi huo umefika mwisho wake kwa mita hizi. La pili, unaweza ukanunua umeme kwa bahati mbaya. Sisi ni binadamu. Badala ya kuweka namba ya mita yako ukaweka namba ya jirani yako au ya rafiki yako. Huenda aliwahi kukuambia umnunulie umeme siku za nyuma na ulimnunulia, lakini siku hiyo huna lengo hilo, ukanunua kwa bahati mbaya. Namna ya kukurudishia umeme huo urudi kwenye mita uliotaka umeme uingie, solution ya haraka iko kwenye mita janja. Faida nyingine ni behavior. Umeme unaendeshwa kwa mifumo. Unaweza ukapanda wakati fulani ukashuka. Hayo malalamiko yapo, wateja wanasema nimeunguza vitu na mambo mengine. Mita janja zinatuwezesha sisi kufuatilia behavior ya umeme. Kwa hiyo mteja anapokuwa na malalamiko ya aina hiyo, tukiingia kwenye mfumo wa kuangalia mita yake, majawabu yote tunayapata ndani ya muda mfupi na tunaweza tukakusaidia. Kimsingi wataalamu wetu watapunguza sana maswali ya kuzungumza na wateja, kwa sababu taarifa zote juu ya mwenendo wa umeme kwenye mita yake tunazipata kwenye mita kupitia mfumo unaodhibiti mita janja.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumza katika hafla hiyo amesema jiji hilo la Dar es Salaam limekuwa miongoni mwa majiji yenye uhitaji mkubwa wa mita hizo za kisasa, hasa kutokana na idadi kubwa ya wateja pamoja na watumiaji wa nishati ya umeme ili kuendana na kasi ya ukuaji wa jiji hilo.
Tunatoa sapoti kubwa. Miezi michache iliyopita kulikuwa kuna wizi mkubwa sana wa transformer pamoja na ukataji wa baadhi ya miundombinu ya TANESCO, lakini tumeshirikiana na TANESCO wenyewe kuhakikisha kwamba tunadhibiti tabia hiyo.
Wapo watu ambao walikuwa wanaibaiba vitu hivyo, lakini mpaka sasa kwa ushirikiano na jeshi la polisi na vyombo vyote vya dola hali imeendelea kuwa nzuri sana.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wakazi wa kata ya Ihahi wilayani Mbarali katika mkoa wa Mbeya wameondokana na kero ya makazi yao kuvamiwa na mafuriko yaliyokuwa yakisababishwa na korongo la Maherela kufurika na kutoa maji ambayo yalikuwa yanasambaa kwenye makazi na mashamba. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Daniel Simerta kutoka Mbeya.
Wananchi hao wameondokana na adha hiyo baada ya serikali kujenga kingo za korongo hilo lililokuwa linalalamikiwa kwa muda mrefu.
Miaka 5 hatujui mpunga wala nini, maji kuanzia hadi tunakolala ndani yalikuwa yanaingia kupitia hili korongo. Ni miaka 5 hatujavuna, tunadaiwa na benki, serikali inatudai mpaka leo hii. Nina deni la milioni 4. Mama hapa nataka kukimbia kuacha watoto, lakini kupitia hili na hisi deni nitalipa kirahisi.
Haya maji yalikuwa yanatutesa, ni changamoto, watoto walikuwa wasomi, wanakaa mitaani. Pili, viongozi wenyewe si wenyewe wananchi tulikuwa tunachukia viongozi.
Kwa kweli hili korongo limetutesa miaka 5. Sio kilimo tu, hadi kwenye makazi ya binadamu, hadi wanafunzi walikuwa waendi shuleni kwa ajili ya korongo hili. Mkandarasi huyu aliyefunga, kwa sababu hapa tuna wakandarasi mpaka wawili nyuma waliyepita, lakini walikuwa wanashindwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa skimu ya umwagiliaji ya Chos Herman Mabula Mboje na mwenyekiti wa kijiji cha Ihahi Shujaa Simsamba wanaeleza baadhi ya changamoto hizo zilizokuwa zikiwakabili wananchi hao.
Wakulima walioathirika ndani ya korongo hili wanachama walikuwa 119, lakini heka zilizopigwa kila miaka ndani ya miaka 5 zilikuwa heka 1773 ambapo zilikuwa zilimwi ndani ya miaka 5 na wala walikuwa wavuni, ilikuwa shida tupu.
Miaka 5 mfululizo inawekwa mitaji, lakini hatuvuni, maji yanakuja bila utaratibu kupitia hili korongo. Sio tu kilimo, haya maji yameenda kuvamia mpaka makazi ya wananchi wangu Wanaihahi.
Hata hivyo, mhandisi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji mkoa wa Mbeya, Mhandisi Banzi Abdalla, na mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Mbarali Bi Magdalena Sikwese wamezungumzia juu ya mradi huo.
Mkandarasi ameshalitekeleza ufikiaji wa korongo hili kuweka gabioni na kujaza kifusi na yuko kama kwenye asilimia 50. Lakini so far tulipofikia sasa hivi tuna uhakika kabisa hata kama mto utajaa maji hauwezi tena kuleta madhara kama yaliyoleta kipindi cha miaka 5 kwa miaka 5 iliyopita. Ninaomba nitoe wito sasa kwa wakulima wetu. Kwanza kuacha kufanya shughuli za kilimo sawa pembezoni mwa mito.
Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana, ametupatia milioni 731 kwa ajili ya kutengeneza hili korongo ambalo tunaliona hapa. Hapo awali hili korongo lilikuwa na changamoto sana. Mto Ruaha ukifurika maji, basi inakuja mpaka kwenye hili korongo linaharibu miundombinu.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Simerta kwa taarifa hiyo. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amelitaka shirika la ndege nchini ATCL kuhakikisha linaondoa safari zisizokuwa na tija, kusimamia ratiba ya safari, kupunguza marekebisho ya nje ya nchi pamoja na kupunguza gharama za uendeshaji ili shirika hilo liendelee kuwa imara na kuchangia katika uchumi wa taifa. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Waziri Profesa Mbarawa ametoa maagizo hayo Ijumaa Disemba 5, ambao ni takriban maagizo 10 katika kikao cha tatu cha baraza la wafanyakazi wa shirika la ndege nchini ATCL, ambapo pia ametaka shirika hilo kuwa na matumizi ya aina moja ya ndege, kuboresha teknolojia katika matumizi ya kila siku, sanjari na kuanza kujipanga kuacha marekebisho ya ndege nje ya nchi ili kupunguza mzigo kwa shirika hilo, ambalo hata hivyo serikali imeahidi kuliongezea ndege 8 na kulifanya kuwa na jumla ya ndege 24.
La pili kwenye eneo hili ambayo zinaweza kutusaidia kupunguza gharama ni kuboresha ratiba na njia za safari, yani route optimization. Route optimization. Kuondoa safari zisizo na faida, kuongeza safari kwenye njia zenye mahitaji makubwa. Mwezi huu safari za kutoka Dar es Salaam Mwanza zitakuwa na demand kubwa. Kule ndio mnaweka nguvu na mnatumia kipindi hichi Kutengeneza hela kwenye ruti ile. Kutumia ndege ndogo kwenye njia zenye abiria wachache baada ya kuendesha ndege kubwa iliyo nusu nusu tupu, nusu imejaa, nusu abiria, sio sahihi. Katika kupunguza gharama, eneo jingine ambalo nataka muliangalie, ili pengine hamtolipenda sana, lakini inabidi niwaeleze. Kuongeza ufanisi wa rasilimali watu, labor efficiency. Kuondoa kazi za mikono kwa kutumia automatic system. Hamtopenda hii, lakini kuna eneo kwa mfano self checking. Kuna kaunta nyingi, hakuna mtu anacheki sasa hivi ndege, mashirika ya ndege mengi, unaenda na tiketi yako, unaingiza ticket, una check in, ama unaweza kucheki nyumbani kwenye mtandao. Ile eneo nafikiri ya Tanzania hatujaliangalia, lina faida kubwa. Najua kwa wafanyakazi mtalalamika kwamba waziri amekuja kusema kwamba tupunguze. Yeah, lazima tupunguze. Kenda mashirika mengine ya ndege mengi sasa hivi yanafanya hivi. Unaweka ticket, unafanya check in, huhitaji kwenda kukaa queue. Athari itakuwa ndogo, lakini faida itakuwa kubwa sana.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa shirika la ndege nchini ATCL, Mhandisi Peter Ulanga, amesema licha ya shirika hilo kupiga hatua, bado linakabiliwa na changamoto ikiwemo tozo ya VAT katika spea za ndege, uchache wa marubani ambao watawezesha kuongeza miruko ya ndege na safari za masafa ya ndani na nje ya Afrika.
Taasisi yetu bado tunaendelea kujiimarisha ili kuweza kuhimili ushindani katika masoko makubwa ya ndani ya nchi, nje ya Tanzania, ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Kupitia kikao hiki utakachokifungua leo, tunatarajia kujadili masuala mbalimbali ya kuimarisha utendaji wetu, ustawi wa wafanyakazi na kuendelea kuboresha huduma zetu za wateja wetu. Majadiliano haya yatatoa mwelekeo wa pamoja ili kuhakikisha tunatimiza matarajio ya serikali, ya soko na wananchi tunawahudumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mikakati inayoendelea, napenda kutaarifu kuwa ATCL inatarajia kuzindua safari mbili za muhimu ambazo nishazungumzia hapo awali, kati ya Victoria Falls na Dar es Salaam na Cape Town na Dar es Salaam tarehe 11 mwezi Disemba mwaka 2025. Tunakualika. Nauli za safari hii mpya zinatarajiwa kuwa ni dola 499, kuanzia dola 499 kwenda na kurudi kutokea Dar es Salaam.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la ndege nchini ATCL, Profesa Neema Moli, pamoja na mwakilishi wa wafanyakazi katika ATCL wameshukuru serikali kutokana na maagizo hayo ambao wameahidi kwenda kuyafanyia kazi ili kuboresha sekta ya usafiri wa anga hapa nchini.
Niombe tu kukupa uhakika kwamba sisi kama bodi ambayo umeiteua tuweze kukusaidia kuisimamia taasisi hii au kampuni hii, tunaendelea kufanya hivyo, na haya aliyoyasema hapa mtendaji mkuu tunayafuatilia kwa karibu, sio tu kwa kutumia vikao ambavyo tunakaa kila kota, lakini tumekuwa tukiwa na kikao cha one on one session na mtendaji mkuu once a week, mimi na yeye, tukiangalia jinsi gani tunaendelea na jinsi gani tunaweza kuwa bora zaidi.
Tumesikiliza hotuba ya mgeni rasmi na mgeni rasmi tumeisikiliza kwa makini na tumepokea kwa ajili ya utekelezaji, na tunakuahidi ya kuwa tutafanyia kazi yote ambayo umetuasa kwa wajumbe wa baraza hili, na pia tunakuahidi kuwa mabalozi wazuri kama walivyotuasa.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum Mary Prisca Mahundi ameviagiza vyuo vya maendeleo ya jamii nchini kuhakikisha wanathamini na kuendeleza vipaji vya wanafunzi ili wanapohitimu waweze kujiajiri kupitia sekta ya ubunifu na sanaa ambayo kupitia teknolojia inakuwa kwa kasi. Hazla Omari ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Akizungumza wakati wa mahafali ya 15 ya Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, Mary Prisca amewasisitiza wahitimu kuongeza ubunifu kwenye vipaji vyao.
Natoa rai kwa vyuo vya maendeleo ya jamii kuhusu vipaji na ubunifu. Taasisi iweke mpango endelevu wa kuendeleza wanafunzi wabunifu na wenye vipaji. Sekta ya sanaa ubunifu kwa sasa inaweza kuajiri wahitimu Wengi kutokana na ukuaji wa teknolojia.
Naye mkuu wa taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru Dr. Bakari George anasema mahafali hayo yametanguliwa na kongamano la kitaaluma ambapo wahitimu walikutana na waliohitimu muda mrefu, yaani alumni, na wakajadili nafasi ya wanataaluma katika kuifikia dira ya taifa ya maendeleo ya 2050.
Kama ilivyo ada kwa taasisi yetu, sherehe hizi zilitanguliwa na kongamano la kitaaluma, yani convocation, lilofanyika siku ya jana tarehe 4 Disemba, ambapo wahitimu wa zamani, yani alumni, na hawa walio mbele yako, lakini vile vile wanafunzi wahadhiri na wageni wengine walipata fursa ya kukutana kwa ajili ya majadiliano, kubadilishana uzoefu. Mada ambayo ilijadiliwa ilikuwa nafasi ya wanataaluma kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050, au kwa kimombo The Role of Academia in Advancing Tanzania Development Vision 2050 Goals. Uchaguzi wa mada hii ulizingatia ukweli ya kwamba mnamo Julai 17, 2025, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Na dira hiyo inajengwa na nguzo kuu tatu zinazoshabihiana ambazo ni uchumi imara, jumuishi na shindani, uwezo wa watu na maendeleo ya jamii, na uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi.
Nao baadhi ya wahitimu wameeleza namna walivyojipanga katika kuhakikisha wanasaidia kutatua changamoto za jamii kupitia taaluma zao.
Baada ya kupata elimu hii, nina wajibu au nina wiwa sasa nirudi kwenye jamii ili nikatumie elimu niliyoipata kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya jamii.
Sisi ni wabunifu. Kama ulivyosikia kwenye hotuba yake, tuna kituo cha utafiti cha JODIC, ambapo hiki kituo kinaweza kutusaidia kupata mafunzo na kuweza kujiajiri.
Katika elimu hii niliyoipata nitaweza kusaidia jamii katika changamoto mbalimbali, hasa katika masuala ya ukatili wa wanawake na ukatili wa watoto.
Asante sana Hazla Omari kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Baraza la Halmashauri ya Wilaya ya Geita, Jumanne Misungwi, amewataka madiwani waliochaguliwa kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu, kuwahudumia wananchi wote bila upendeleo na kusimamia kikamilifu miradi ya maendeleo ikiwamo kutoa elimu ya juu ya masuala ya usalama kwa jamii. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Misungwi ameyasema hayo katika kikao cha kwanza cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo kilicholenga kuwapisha madiwani pamoja na kufanya uchaguzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa halmashauri. Amesisitiza umuhimu wa upendo, mshikamano, utendaji wa kazi kwa manufaa ya wananchi wote bila ubaguzi.
Nataka kusisitiza tu kitu kimoja jamani, tumepewa ridhaa ya kwenda kuongoza, tumepewa ridhaa ya kwenda kusimamia. Naomba twende tukasimamie kwa pamoja kile tulichoelekezwa. Tukawe na upendo na jamii zetu, tukaongee na makundi yote yaliyopo ndani ya kata zetu bila kujalisha, bila ubaguzi wowote ule. Tukayaelimishe makundi. Sisi madiwani tupo kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa naomba tukatoe elimu. Hata haya mambo yanayotokea ni kwa sababu siku hizi kama wazazi, kama viongozi hatukai na makundi mbalimbali. Naomba tukakae nayo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita, Dr. Alfonsia Bagambayaki amesema kuwa katika kipindi cha Julai hadi Novemba halmashauri imefanya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya sekta ya elimu.
Amua kiasi cha shilingi milioni 500 ambacho kilipangwa kutumika katika ujenzi wa kitega uchumi kwenye mpango wa CSR 2025 Nzera kielekezwe kwenda kufanya ujenzi wa shule ya sekondari Shigongo. Namba 2, kiasi cha shilingi milioni 200 ambacho kilipangwa kutumika katika uwezeshaji wananchi kuwapatia mikopo kimeelekezwa kwenye kufanya ukarabati wa jengo la soko la dhahabu Katoro. Namba 3, kiasi cha shilingi milioni 50 cha mapato ya ndani kilichokuwa kimepangwa kwenda kwenye ukamilishaji wa vyumba vitano vya madarasa katika shule ya msingi Ludete kimeelekezwa kwenda kufanya ujenzi wa ofisi ya kata ya Ludete.
Nao baadhi ya viongozi akiwemo mwenyekiti wa CCM wilaya ya Geita Barnabas Mapande pamoja na mbunge wa Katoro Mhandisi Kija Ntemi wametoa maoni yao kuhusu baraza hilo na kusisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya viongozi na wananchi.
Ili iende inahitaji utulivu, na utulivu huu utaanzia kwako mwenyekiti, ukishikiana na mkurugenzi.
Sambamba na wabunge wetu. Wabunge watusaidie utulivu wa halmashauri. Nimesema mwanzo tumepata naibu waziri TAMISEMI na yuko TAMISEMI na sisi ni TAMISEMI. Halmashauri ikikosa utulivu tutaukosa huo naibu waziri. Inawezekana kwenye shughuli zetu pakajitokeza changamoto, tuzizungumze tukiwa ndani, tusiende kwenye majukwaa tukagombana na watendaji.
Niwapongeze sana madiwani, ninachowaahidi ni utendaji kazi mzuri, ushirikiano mzuri kutoka jimbo la Katoro, lakini pia ushirikiano mzuri naamini kutoka kwa wenzangu, kutoka kwa naibu waziri Jafari, lakini pia kutoka kwa Mheshimiwa Msukuma. Tutashirikiana kwa pamoja ili tuweze kuleta maendeleo.
Katika uchaguzi huo jumla ya kura zilizopigwa na madiwani ni 51, ambapo kura moja ilikuwa ni ya hapana kwa upande wa mwenyekiti aliyechaguliwa Jumanne Misungwi. Makamu mwenyekiti Sylvester Kahesi alipata kura zote za ndio.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Madiwani wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wametakiwa kuwa waadilifu wakati wa utekelezaji wa majukumu yao kwa kuwatumikia wananchi ili kuepusha migongano inayoweza kutokea kati yao na wananchi hao. Taarifa zaidi na Elizabeth Kilonzo kutoka Handeni inaarifu zaidi.
Wito huo umetolewa na afisa kutoka Ofisi ya Rais Maadili Kanda ya Mashariki, Bwana Bakari Musa, wakati wa mkutano wa kwanza wa Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Mji wa Handeni uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na wananchi.
Lazima tuwape elimu ya maadili, kwa sababu maadili tumekubaliana ni kufanya nini lililo sahihi wakati wote. Kama viongozi hao watafanya yaliyo sahihi, watamwakilisha Mheshimiwa Rais vyema na wananchi wataelewa. Lakini kama hawa kama viongozi wakiishi tofauti na maadili, itakuwa ni kero. Kwa hiyo ndio maana tunapita kila sehemu kuwaelimisha, kuwaambia taratibu zikoje, kazi yao ikoje.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji wa Handeni, Mariam Ukwaju, anaeleza matarajio yake katika kuwaletea wananchi maendeleo kwa kushirikiana na madiwani hao, huku mkuu wa wilaya ya Handeni Salumu Nyamwese ametoa wito kwa madiwani hao.
Katika ushirikiano tutakaofanya kwa pamoja na kufanya kazi kwa pamoja, tutafikisha Handeni hii katika ndoto ambazo zinatarajiwa na serikali. Kwa hiyo matumaini na matarajio tulionao ni makubwa. Naamini kabisa kwa uwezo wao, kwa kushirikiana na vyombo vilivyopo, taasisi zilizopo, wakuu wa idara na watumishi wote waliopo, naamini tutaweza kutekeleza bajeti, tutaweza kutekeleza mipango iliyopangwa kwa ajili ya maendeleo ya Handeni na wanahandeni kwa ujumla.
Halmashauri yetu hii madiwani wote wametokana na Chama cha Mapinduzi, na ilani yao waliipambanua wazi kwamba imejipambanua, ipo ya kitaifa, lakini ipo ya kimkoa, lakini ipo pia ya kiwilaya na kihalmashauri. Kwa hiyo madiwani hao waende warudi kwenye msingi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inawaelekeza wanatakiwa wafanye nini kuwatekelezea haja ya wananchi katika kuwaletea maendeleo katika sekta ya afya, elimu na miundombinu na kadhalika.
Nao baadhi ya madiwani wameahidi kusimamia vyema miradi mbalimbali ya maendeleo, wakianza na mradi wa maji wa miji 28 ili kuwatatulia wananchi changamoto ya maji inayowakabili kwa sasa.
Sisi kama halmashauri ya mji Handeni, baraza la madiwani, tunakwenda kusimamia kwa ukaribu sana mradi wa miji 28 ambao tenki letu la lita milioni 2 linajengwa kwenye kata ya Vibaoni juu ya kilele cha mlima Handeni. Kwa pamoja tunakwenda kusimamia na miradi mingine.
Asante sana Elizabeth kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wahariri na waandishi wa habari kufanya kazi yao bila upotoshaji wa taarifa, hususan kwenye masuala yanayoweza kuleta taharuki kwenye jamii, na kusisitiza kuwa serikali mkoani humo haikubaliani na matukio ya uhalifu ikiwamo utekaji. Mrisho Mapeo anayo taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari jijini Dar es Salaam, Chalamila amesema upotoshaji wa taarifa unaweza kuligharimu taifa, huku akitolea mfano wa matukio ya uchaguzi mkuu Oktoba 29, ambapo ameeleza kuwa serikali mkoani humo imejipanga vyema kukabiliana na vitendo vya uhalifu ikiwemo utekaji.
Ndugu zangu wahariri na wa vyombo vya habari, mimi niwaombe sana, mahali popote linapozungumzwa jambo lolote lenye interest ya kuweza kuliandika ama kulitolea ufafanuzi, mtu yoyote anayehusika ni vizuri mkabalance story, ili Watanzania wapate hadithi za upande za pande mbili, hadithi za anayesema na hadithi za unayesemwa. Halafu kama mtaona kuna jambo lolote, hapo ndipo tunaingiza kitu kinachoitwa uchanganuzi wa kina Kuhusu ulichokisikia, deep analysis of what you have heard. Ukishafanya namna hiyo, maanake wewe unakuwa unafanya analysis ya results, analysis ya ulichokisikia, halafu ndio unakitoa ukiwa katikati ya ulichokisikia na katikati ya msemwa na katikati ya yule ambaye amezungumza.
Aidha, Chalamila ametumia mkutano huo kuwataka wahariri, waandishi wa habari na jamii kwa ujumla kuiamini tume iliyoundwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kusubiri matokeo sahihi yatakayotolewa na tume hiyo. Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amezungumzia majukumu ya jeshi la polisi na uwepo wa mipaka ya kiutendaji kwa kila kundi ili kuimarisha amani, huku akisisitiza kuwa jeshi hilo litaendelea kushirikiana na waandishi wa habari, akiiasa jamii pia kutoshabikia vurugu na uvunjifu wa amani.
Sisi Jeshi la Polisi tunatambua kwamba serikali hii ambayo sisi ni miongoni mwa watumishi wake ni serikali ya watu, na hiyo iko wazi kwa mujibu wa ibara ya 8 kwamba hii serikali ni ya watu. Kwa hiyo tunatambua pia sisi tunawatumikia watu, lakini sisi pia tunatambua kwamba ibara ya 18 ni ibara ya kikatiba ya uhuru wa maoni ya watu mbalimbali. Tunatambua hayo, lakini tunatambua pia kwamba ibara ya 26 inawakumbusha watu kwamba wanao wajibu wa kuzitii sheria za nchi ili umaintain hii peace na tranquility ambayo ni jukumu letu sisi. Pia hivi vipengele hivyo vinakwenda sambamba.
Hata hivyo, mwenyekiti wa jukwaa la wahariri nchini TEF Deodatus Balile amesisitiza uandishi uliojikita kwenye ukweli licha ya uwepo wa viashiria vya uvunjifu wa amani, huku mwanahabari mkongwe Absalom Kibanda akisisitiza pia kwamba wanahabari wanapaswa kufanya kazi bila kuweka hisia na ushabiki na kulitaka jeshi la polisi kushirikiana na wanahabari wakati wa vurugu.
Katika kipindi kama hiki tunaungaje au tunawezeshaje jamii yetu kuendelea kuwa wamoja, kushikamana, kuwa na upendo, kuokoa uhai, kuokoa mali, lakini pia kusaidia kuwezesha juhudi za Mheshimiwa Rais pale aliposema kwamba tunahitaji nchi yetu iwe na amani ya kutosha, basi amani iwepo. Maana amani ni kwa kila mtu. Hii haina chama, haina dini, haina ukabila, haina rangi, haina jinsia. Kwamba yaliyopitiwa ile tarehe 29, sisi kama wahariri tunayo nafasi ya ama kuyaongezea mwendo au kuyapunguza na tukarejea tulipostahiki.
Kama wanahabari na wahariri, tunapaswa zaidi kuwa watu ambao hatuvuti na hisia, bali uhalisia na kusema ukweli mchungu, hata kama ukweli huo utapingwa na watu wote. Wahariri wenzangu ni mashahidi, nilitoa baadhi ya mifano na ninaweza kurejea kwa haraka haraka hapa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kama tumepita katika majaribu ambayo baadhi yetu huko nyuma tulifikiri tuko sahihi au watu walikuwa sahihi, lakini baadaye tukajikuta ulikuwa ni ushabiki tu wa mioyo. Mwaka 95 niliwaambia wahariri wenzangu, alitokea mtu anaitwa Augustine Lyatonga Mrema, akawa maarufu kweli kweli. Wahariri wengi wa Kongo walio ndani walikuwa miongoni mwa mashabiki wake wakubwa. Miaka miwili mitatu tu baada ya mwaka 95 tulikuja kujibaini kwamba ushabiki ule ungetuponza laiti kama tungemwachia urais marehemu Augustine Lyatonga Mrema. Toka wakati huo nimejifunza jambo moja, sisi hatupaswi kuwa watu wa postmortem tu. Kama tunakosea kwanza au tuje kufanya masahihisho baadaye. Ni bora tuwe watu wa kuzuia matatizo katika muktadha wa kujenga ajenda ili kulinusuru taifa letu.
Vijana mkoani Shinyanga wametakiwa kuacha mara moja kujihusisha na vitendo vya vurugu ikiwemo maandamano yasiyo ya lazima na badala yake wawe walinzi wa amani na utulivu uliorithiwa kutoka kwa muasisi wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwavita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Wito huo umetolewa na Katibu wa Siasa, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Shinyanga Richard Masele wakati akizungumza na waandishi wa habari. Amesisitiza kuwa urithi muhimu alioacha Mwalimu Nyerere ni mshikamano, umoja na amani, nguzo zinazopaswa kuendelezwa na kizazi cha sasa, hususan vijana ambao ndio nguvu ya taifa. Masele amewataka vijana kutumia nguvu na ubunifu wao katika kujenga maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla, badala ya kushiriki matendo yanayoweza kuhatarisha usalama na kuharibu taswira ya mkoa na taifa kwa ujumla.
Niombe tuendelee kuilinda amani yetu. Na mimi niwasihi vijana wenzangu wa mkoa wa Shinyanga, niwasihi vijana ambao mnanisikia sasa kupitia vyombo vya habari kwa mikoa mbalimbali, tuendelee kuitunza amani yetu, tusichochewe, kwa sababu unapoenda kumzuru mwananchi mwenzio, jua unamzuru mama wa rafiki yako, jua unamzuru mama wa jirani yako, jua unamzuru ndugu yako, kwa sababu sisi wote ni ndugu, wote ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Leo kwani tuanze kujizuru sisi wenyewe kwa wenyewe, eti kwa kuangalia uvyama, kwa kuangalia udini? Hatuwezi kujenga taifa letu hili. Na kauli za mwalimu wetu mpendwa, rais wetu wa awamu ya kwanza, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alisema taifa hili hatuwezi kulipeleka kwa udini, ukabila, urangi. Lazima twende kwa mstari wa mbele wa kushikamana kwa pamoja, ndio tunaweza kulijenga taifa letu hili.
Katika hatua nyingine, Masele amewataka wananchi kuendelea kujikita katika shughuli za uzalishaji mali ili kuleta maendeleo endelevu katika jamii. Amesisitiza umuhimu wa kutunza na kulinda miundombinu pamoja na rasilimali zilizopo, akibainisha kuwa hatua hizo ndizo msingi wa ustawi wa mkoa na taifa kwa ujumla.
Niendelee kuwaomba ndugu zangu, tuchape kazi. Siri ya maendeleo ya kila mwananchi ni kuchapa kazi. Ukichapa kazi, maendeleo yanakuja. Taifa moja lilisema huko duniani, usijiulize utaifanyia nini nchi yako ikufanyie nini, ila wewe jiulize unaenda kuifanyia nini nchi yako kwa kuiletea maendeleo. Nasi tuchape kazi ili nchi yetu ipendeze kwa maendeleo. Hii miundombinu iliyoharibiwa ya serikali, tukumbuke ni fedha za kwetu sisi wananchi, ni fedha zetu na ni mali zetu sisi wananchi. Ukiharibu unaharibu cha kwako.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Umlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Katika biashara, taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara zatakiwa kufanya tafiti ili kuleta tija kwa uchumi wa taifa.